إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: والذي نفس محمد بيده لو رأيتم ما رأيت لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. قالوا: يا رسول الله، وما رأيت؟ قال: رأيت الجنة والنار. رواه الإمام مسلم. عباد الله، Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa mara nyingi akiwakumbusha masahaba wake kuhusu moto wa Jahannam, na hii ni kwa sababu nafsi ya mwanadamu ni dhaifu na mara nyingi hujisahau na kuegemea katika raha. Pengine mtu akasahau kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala alimleta katika huu ulimwengu. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iko katika mikono yake, wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala, law ra'aytum ma ra'aytu la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira, lau mungeliyaona yale niliyoyaona mimi, basi ingelikuwa kucheka kwenu ni kuchache na kulia kwenu ni kwingi. Qalu ya Rasulullah, wama ra'aita? Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, kwani umeona nini? Qala ra'aytu aljannata wan-nar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, nimeiona pepo na nimeuona moto wa Jahannam. Bimaana lau kama mngeliona pepo na neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala na starehe alizoandalia watu wa peponi, pia mngelia sana kwa kuogopea kuwa msije mkaikosa pepo ya Allah. Kadhalika mngeuona moto wa Jahannam na namna Allah subhanahu wa ta'ala anavyoadhibu watu wa motoni, ingewatia hofu katika nyoyo zenu kiasi cha kuwa msingeweza kucheka, bali kucheka kwenu kungelikuwa ni kuchache na kulia kungelikuwa ni kwingi. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno haya akiyarejelea, bali khutba nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwakumbusha masahaba wake yanayofungamana na moto wa Jahannam na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. An Adi ibn Hatim radhiyallahu anhu qala: ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم النار فأعرض وأشاح، ثم قال اتقوا النار، ثم أعرض وأشاح، ثم قال اتقوا النار ولو بشق تمرة، فمن لم يجد فبكلمة طيبة. رواه البخاري ومسلم. عدي بن حاتم رضي الله عنه asema Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliutaja moto wa Jahannam, akawaambia masahaba wake ittaqun nar, ucheni moto wa Jahannam na muweke kizuizi baina yenu na moto wa Jahannam kwa kutekeleza maamrisho ya Allah na kujiepusha aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fa'arada wa ashah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoutaja moto wa Jahannam akageuza sura yake na kuikunja. Thumma qala ittaqun nar, mara ya pili akawaambia ucheni moto wa Jahannam. Thumma a'rada wa ashah hatta dhananna ka'annahu yanzuru ilaiha, mpaka tukadhania auona moto wa Jahannam namna alivyokuwa akigeuza uso wake alayhi salatu wassalam. Thumma qala ittaqun nar walau bishiqqi tamra, kisha akawaambia masahaba wake jilindeni na moto wa Jahannam, wekeni kizuizi baina yenu na moto wa Jahannam hata ikipelekea kutoa sadaka ya ubavu wa tende. Faman lam yajid, ikiwa mtu hakupata cha kutolea sadaka, fabikalimatin tayyiba, basi na azungumze na wenzake maneno mazuri, kwa sababu hata neno zuri ni sadaka mbele ya Allah. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja katika khutba ya Jum'a, kama yarwi lana An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب فقال: أنذرتكم النار، أنذرتكم النار، أنذرتكم النار، فما زال يكررها. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akirejelea haya maneno na kuwaambia masahaba, na waonya kutokamana na moto wa Jahannam, na waonya kutokamana na moto wa Jahannam. An-Nu'man ibn Bashir yaqulu: hatta law kana fi maqami hadha la sami'ahu ahlu as-suq. Kwa ukelele aliyopiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema lau kama amesimama hapa nilipo wangesikia sauti yake watu wa sokoni. Hatta saqatat khamisatun lahu alayhi salatu wassalam kanat alayhi ala rijlayhi, mpaka kitambara kilikuwa juu ya mabega ya Mtume sallam kikaanguka kwenye maguu yake, namna alivyokuwa akiwatahadharisha masahaba wake kutokamana na moto wa Jahannam. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia adhabu ya watu wa motoni, wallahi maneno yatisha sana. Na yote haya asema dhalika yukhawifu Allahu bihi ibadahu ya ibadi fattaqun. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: فأنذرتكم نارا تلظى. الله سبحانه وتعالى سما na waonyeni kutokamana na moto wa Jahannam unaowaka vibaya sana. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha katika kitabu chake maneno mwanadamu akiyasoma hana udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuingia katika moto wa Jahannam.
Yaqulu jalla fi ulah, ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini ziokoeni nafsi zenu na jamaa zenu kutokamana na moto wa Jahannam. Waquduha an-nasu wal hijara, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghiladhun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Alaiha malaikatun ghiladhun shidad, ndani ya moto huo kuna malaika wakali tena wenye nguvu. La ya'suna Allah ma amarahum, katika sifa yao adhimu hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala katika kile anachoamrisha. Kwa usione kelele utakazozipiga na umemuasi Allah subhanahu wa ta'ala kuwa wale malaika watakuhurumia. La wallah, ghiladhun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, watatekeleza kile walichoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Allah akiwazungumza namna atakavyowakusanya watu wa motoni mbele yake, wanahshuruhum yawma alqiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa ma'wahum jahannam kullama khabat zidnahum sa'ira. Wanahshuruhum yawma alqiyamah, tutawakusanya siku hiyo, siku ya kiyama, ala wujuhihim, wakiwa watembea juu ya nyuso zao. Yule aliyewawezesha kutembea kwa miguu yao hapa duniani, wallahi atawawezesha kutembea kwa nyuso zao siku ya kiyama. Umyan wa bukman wa summa, watakuwa vipofu, mabubu, viziwi, waadhibiwa na adhabu ya Allah, waliyadhu billah. Mawahum jahannam, makazi yao ni ndani ya moto wa jahannam. Kullama khabat, kila ule moto ukisinzia, zidnahum sa'ira, tutauchochea uzidi kuwaka. Lahum min fawqihim dhulalun minan nar wa min tahtihim dhulal dhalika yukhawifu Allahu bihi ibadahu ya ibadi fattaqun. Kuna matabaka ya moto juu yao na chini yao. Allah subhanahu wa ta'ala tukhofisha ili tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, kinywaji cha watu wa motoni chatisha. Wayusqa min ma'in sadid, maji watakayopewa ni usaha wa watu wa motoni waliokuwa pamoja na yeye ndani ya moto. Yatajarrauhu wala yakadu yusighu, atajaribu kuyamiza yale maji lakini akaribia kutoweza kuyamiza kwa umoto wake. Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh. Ibadallah, yale maji akiyakaribisha katika uso wake, kila kipande cha nyama katika uso wake kitaanguka. Yashwi alwujuh, bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa, kinywaji kibaya kilioje cha watu wa motoni. Yusqa min ma'in sadid yatajarra'uhu wa la yakadu yusighuhu wa ya'tihi al-maut min kulli makan wama huwa bimayit. Kila sababu ya mauti itamjilia, lakini wallahi hafikii na mauti, ni adhabu juu ya adhabu. Ibadallah, hii ndiyo hali ya watu wa motoni, waliyadhu billah. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia kuhusu watu wa jahannam na adhabu itakayowapata ya moto, mpaka ngozi zao zitaungua, na yajulikana ngozi ikiungua hisia ya yule mtu hupungua, ikawa ile adhabu kwake ni kama yapungua. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala asema, innal ladhina kafaru biayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab.
Allah subhanahu wa ta'ala asema wale waliokufuru na kuzikanusha aya zetu tutawatia ndani ya moto, kila ngozi zao zikiiva tutazibadilisha tuwape nyingine ili waonje adhabu ya moto, waliyadhu billah. Wako ndani ya moto wa Jahannam, wamekata tamaa, hawana tamaa kabisa ya kutoka ndani ya moto wa Jahannam. Wanadau ya Malik liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun. Watamuita Malik, malaika wa motoni, tuombee Mola wako atumalize tufe. Atawajibu na kuambia mtabakia milele ndani ya hii adhabu, waliyadhu billah. Ahlun nar, kwa namna walivyokata tamaa ndani ya moto wa Jahannam, watakuwa ni wenye kuwaita wale walinzi wa motoni katika malaika na kuwaomba wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala awakhafifishie angalau siku moja adhabu ya Jahannam, lakini hakuna kukhafifishiwa. Fadhuqu falan nazidakum illa adhaba, onjeni, hatuwaongezei isipokuwa adhabu. Kila masiku yakisonga mbele, watu wa motoni wazidi kupata adhabu kuliko ile adhabu iliyopita. Ibadallah, madhaifu siku hiyo watawaambia waliokuwa na kibri, inna kunna lakum tab'a fahal antum mughnuna 'anna min adhabi llahi min shay, na katika nasiban minan nar, mutaweza kutupunguzia angalau sehemu mukaibeba ya moto wa Jahannam. Qala alladhina istakbaru inna kullun fiha inna Allaha qad hakama baina alibad. Wa qala alladhina fi an-nar li khazanati jahannam, wakiwa ndani ya moto wa Jahannam watawaambia malaika wa Jahannam, وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. Wamekata tamaa, wawaambia malaika ud'u rabbakum, pamoja na kuwa ni Mola wao. Wawaambia malaika ud'u rabbakum, kwa sababu wamekata tamaa kabisa na rehma za Allah. Yaisu min rahmatillah, ud'u rabbakum yukhaffif 'anna, atufanyie takhfif yawman, siku moja peke yake, si kila siku, yawman min al'adhab. Qalu awalam taku ta'tikum rusulukum bilbayinat, nyinyi hamkujiliwa na mitume na ishara za waziwazi? Qalu bala, qalu fad'u, basi muombeni nyinyi Allah. Wama du'a'ul kafirina illa fi dhalal. Ibadallah, يقول الله سبحانه وتعالى فأنذرتكم نارا تلظى. Hatuna udhuru kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rusulan mubashirin wa mundhirin lialla yakuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da ar-rusul. Siku hiyo hakuna atakayekuwa na udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakati Allah subhanahu wa ta'ala kila haki ameiweka wazi. Yule anayetaka haki ataifuata, ajua kilichoko mbele yake ni imma janna, awe katika walofaulu, ama nar,